Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaiona hapa ni tarasimu kubwa sana na ina miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu. Hii tarasimu unaiona hapa ni mvuto wa mapenzi, na hii tarasimu unaiona hapa ni mvuto wa biashara kwa yule mtu ambaye anahitaji wateja wawe wengi katika biashara yake, wapishane kama sisimizi. Na hii tarasimu unaiona hapa ina kazi kubwa sana kumrejesha mtu aliyepotea kimazingara. Na hii tarasimu unaiona hapa ina kazi kubwa sana kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha kidharau na kwenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Na hii tarasimu unaiona hapa ina kazi kubwa sana ya kurejesha deni lako kwa yule mtu ambaye unamdai na anakujibu kwa dharau. Hii tarasimu ina kazi nyingi sana, lakini leo nitaizungumzia kwa uchache ni jinsi gani unaweza ukarejesha deni kwa yule mtu ambaye unamdai. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Unaweza vipi kulipwa deni lako kwa mtu ambaye unamdai? Na ni jinsi gani unaweza ukatengeneza hii tarasimu? Nenda stationery, chukua karatasi nyeupe 21, chukua na peni nyekundu katika siku ya Alhamis. Baada ya hapo andika hizi tarasimu 21 yenye viumba vya 3 kwa 3. Ukishakuwa umemaliza kuziandika hizi tarasimu 21, chukua chumvi ya mawe funga. Ukishakuwa umefunga, chukua ubani mashtaka, chukua ubani zuhura, chukua ubani maka, chukua ubani uvumba, choma katika kitezo zile ubani. Wakati moshi unafuka, chukua zile karatasi zako ziweke kwa juu katika ule moshi unakofuka, somea Ayatu Kursi 45. Baada ya hapo somea majina ya Mwenyezi Mungu 99. Baada ya hapo soma Suratul Fatiha 45. Ukishakuwa umemaliza kuzisomea, basi hizi tarasimu utakuwa unachoma kwa siku mara mbili, wakati wa jua kuchomoza na saa 6 ya usiku. Wakati unachoma utatia nia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Utasema, ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, fulani bini fulani mimi namdai ya Rabbi, lakini ananijibu kwa dharau kwamba hawezi kunilipa deni langu, na la sivyo niende nikashtaki popote. Ya Rabbi, wewe pekee ndiyo mtetezi wa mayatima ya Rabbil Alamina. Ya Rabbi, na wewe pekee ndiyo mtetezi wa wanyonge, na wewe pekee ndiyo mtetezi wa wajane ya Rabbi. Jasho langu ya Rabbil Alamina sitaji lipotee. Haki yangu ya Rabbi, nilivuja jasho, niliungua na jua, nilinyeshewa na mvua ya Rabbil Alamina kutafuta hii riziki, nikampa kwa heshima, kwa tahadhima, nikamkirimu, nikamtendea wema kwa upendo, sijampa kwa shari mimi ya Rabbi, nilimpa kwa kheri. Nilitarajia kwamba atanirejeshea deni langu kwa kheri, lakini ananijibu kwa dharau ya Rabbi, analeta shari. Basi ya Rabbil Alamina, naomba uondoshe hizi husda na chuki zote ambazo zipo zidi yangu mimi, anirejeshee deni langu. Wakati karatasi inaungua unatia hiyo nia, hakika huyo mtu lazima atakulipa deni lako. Hazitoisha hizo karatasi 21. Kama alikuwa mi block simu yako atainasua, na kama alikuwa na kujibu ovyo, basi atakuomba msamaha. Hakika nguvu ya Mwenyezi Mungu itaenda katika kichwa chake na itambadilisha fikra zake, atakumbuka kwamba yeye ni mdaiwa na dawa ya deni ni kulipa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA kwa maradhi kadha wa kadha. Bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.